Cha kwanza, ajenda ile ya elimu ni ajenda yetu ya kipaumbele, kwa maana elimu ni kipaumbele chetu cha kwanza, na kipaumbele chetu cha kwanza maana yake ni kipa Ukristo, na kwa sababu mkifanikiwa kwenye elimu maana yake vitu vingine vyote ni vyepesi.
Mm.
Watu wakishafanya vizuri kwenye elimu mtaelewana, hata kwenye kilimo mtaelewana, kwenye ufugaji mtaelewana, kwenye uvuvi mtaelewana, kwenye kutunza mazingira mtaelewana.
Mm.
Kwa hiyo yale yote ili yaweze kufanyika vizuri, ni vizuri mkaanza na elimu. Kwa hata mkisema tutaka twende kutengeneza vitu kwenye viwanda, ni lazima watu wenu muandae vizuri sana katika mafunzo. Lakini mazingira ya mkoa wetu ukiangalia ni mazingira ambayo yana changamoto. Unapokea watoto ambao hawakuzaliwa na wakati mwingine wanatoka kwenye familia ambazo mwamko wa elimu kidogo, kiasi kwamba wazazi waona watoto kadiri wanavyoendelea kusoma wanapunguza na wasaidizi kwenye familia zao. Kwa mzazi akitamani hata mtoto aache shule awe mtoro, akitamani mtoto asiende form 1 kwa sababu anaona miaka 7 alafu tena aende miaka 4. Kwa hiyo ni mazingira ambayo unakutana na mzazi anayemwambia mtoto unaenda kwenye mtihani, ole wako ufaulu mtoto. Sasa katika mazingira, maana yake ni kwamba walimu wanafanya kazi tatu: kazi ya kumjenga mzazi hamasa ya kupenda mtoto asome, kazi ya kumjenga mtoto aweze kusoma, alafu kazi ya mtoto asome asome. Maana ni vitu vitatu tofauti na mtoto pengine wa Dar es Salaam ambaye anaenda kuanza la kwanza alishafundishwa nyumbani, anaenda kuanza form 1 alishafundishwa form 1, anamaliza la saba anaanza kusoma English board.
Mm.
Sasa katika mazingira ni lazima atafute approach ambayo itakuwa ni nzuri sana kuweza kupata uungwaji mkono wa kielimu, lakini pia walimu wameshakuwa frustrated na mazingira, kwa sababu ni walimu ambao wakati mwingine jamii haithamini ile kazi. Utakuta kuna tamaduni za kimila za walimu wanafanyia vituko dharau kuona kwenye vyombo vya habari. Sasa ni lazima haya makundi yote matatu, mwalimu, mwanafunzi, mzazi, walete pamoja ili waweze kufanya kile ambacho nini kinategemea kama kipaumbele cha mkoa. Sasa mwaka wa kwanza 2016 ulikuwa ni mwaka wa kujenga msingi, na ndio maana tunaona Simiyu 2016 ile ilikuwa ya mwisho yenyewe Simiyu ilitoka 26, na performance ya mikoa hiyo kwa huko nyuma kwenye matokeo ilikuwa ile ya mwisho. Itakuwa wa mwisho la 4, wa mwisho la 7, wa mwisho form 2, wa mwisho form 4, wa mwisho form 6. Sasa kwanza ilikuwa ni mwaka wa kujenga, lakini unakuja kwenye kipindi cha pili, unajengaje hayo mazingira? Sasa ni lazima kwanza urudishe moyo wa walimu, urudishe moyo wa walimu, na unarudisha kwenye mazingira mengi, kwa sababu walimu wanafanya kazi kwenye mazingira ambayo jamii haiyaungi mkono. Sasa viongozi hampashwi kuwa sehemu ya ile jamii. Viongozi lazima mjenge nuru ya matumaini, mwalimu aone kwamba kuna mahala wanasema. Kwenye upande wa sekondari tukaona pia changamoto kwa hapa, watoto wetu anajiandaa na mtihani wa form 4, lakini mzazi hajui kama ule mtihani, anamtreat mtoto wake kama mtu mwingine, kwa maana kwamba leo usiende, nenda mnadani ukaone mahindi, nenda ukachunge kwa sababu mwenzako leo anaumwa, nenda ukavune, nenda ukapande, nenda ukafanye. Sasa mnasema watoto hawa, hebu tuone namna ya kuwaepusha wakati wa maandalizi ya mitihani. Kwa hiyo tulifanya utafiti wetu vizuri na tukasema tuje na kambi za kitaaluma, na zile kambi katika mazingira ya kawaida sana, kwamba ni kwa nini watoto wanafanya kesi kwa ajili ya michezo ya UMISETA na UMITASHUMTA. Wanakempu kwenye kata, wanakempu kwenye wilaya, wanakempu kwenye mkoa, wanaenda wanakempu mashindano ya UMISETA au UMITASHUMTA taifa Mwanza au Mtwara. Kwa nini watoto hawawezi kukempu kwa ajili ya kusoma? Kwa nini watoto wanaweza wakakaa kwenye nyumba za kwao, nyumba za tembe, ana ndani na kuku, pembeni kuna zizi la ng'ombe, unajenga darasa milioni lina gypsum board, darasa lina sakafu nzuri, lina milango mizuri, choo kina vyoo, shule ina vyoo vizuri. Kwa nini hivi vitu visitumike kwa ajili ya kumjenga huyu mtoto akalala hapa, akasoma, akajiandaa na mitihani yake?
Tuliangalia modo nyingi ya shule zinazofanya vizuri za private, tumeenda kuwatembelea, tumeona muda wao wa masomo wajengwaje, hamasa inajengwa vipi. Mwalimu anaanza kufundisha saa 1 kamili, watoto wanasoma, wanafanya mazoezi. Utaona shule zetu za serikali tuna mitihani ambayo ni ya fomu. Tuna mitihani ya mwezi wa 4, tuna mitihani ya mwezi wa 7, tuna mitihani ya mwezi wa 9, tuna mtihani mmoja wa mwaka. Kwa mtoto anaenda kwenye mtihani wa taifa wa form 4 au darasa la 7 akiwa amefanya wastani wa mitihani 7 8. Lakini private school mtoto anaenda kwenye mtihani wa taifa akiwa amefanya mazoezi ya mitihani zaidi ya 50 100. Kwa hiyo tukasema na hii model pia kwa shule za msingi kwa kipindi watoto wa darasa la 7 anafanya paper solving wastani wa maswali 6,000 kwa mwaka. Paper solving mtu anafanya, anatabiri mtihani, paper anapitia, anapitia. Kwa hiyo mnakubaliana kwamba tunataka tumeweza kufundisha watoto mwezi fulani, baada ya hapo tunaanza paper solving. Lakini kwa upande wa sekondari mitihani ya majaribio ni mingi sana. Lakini tunasema pia kuna watoto wengi ambao wanapata tuition kwa upande wa sekondari, tunawasaidiaje? Kwa hiyo lazima uone namna ya kuwasaidia hawa wa 0 waweze kuja kwenye 4, 4 waje kwenye 3, na wale wenye division 1 waweze kupata 1 nzuri zaidi. Kwa wale division 4 wote na division 0, 0 wote na wale 4 ambao alama zao za ufaulu zinaenda kwenye 0, wote mnawakea. Tunatafuta walimu wazuri, mnarecruit. Na wakati mwingine tuna haya walimu kutoka kwenye baadhi ya mashule wanaofanya vizuri. Tunachukua walimu lipa 500,000 kwa mwezi, anakuja hapa anafundisha miezi miwili milioni 1, lakini anawajenga walimu vizuri na kwenye maandalizi yao ya mtihani. Kwa 2016 kazi zote tulifanya, tukaweka malengo kwamba kwa miaka 5 tutoke kwenye 20 kuja kwenye 10, 10 kwenda 5, 5 kwenda 3, na baada ya hapo kwenda kwenye namba 1, tukiamini kwamba tutakuwa jamii imeanza kuona hamasa ya watoto kufanya vizuri. Kwa tumeenda na wastani wa mitihani yote ya taifa sasa tumeingia kwenye 10 bora, 5 bora, 3 bora. Na naamini kwamba tutafanya vizuri huku tunapoenda kwenda kwenye namba 1. Lakini tukaweka na utaratibu pia wa timu wanapofanya vizuri basi kuwe na incentive, na halmashauri zetu zote tukakubaliana kwamba tuone namna ya kuawadi walimu wanapofanya vizuri. Na tukaanzisha utaratibu, ukipata A kwenye somo la form 4 mwalimu anapata shilingi 30,000, akipata B anapata shilingi 10,000. Ukipata A kwenye upande wa form 6 unapata shilingi 50,000. Hiyo tumeweka utaratibu, na mtoto akifanya vizuri kwenye nafasi kumi bora anapata awadi ya shilingi milioni 1, lakini na shule ikiingia 10 bora wanapata awadi ya shilingi milioni 5, na halmashauri ikiingia 10 bora walimu hao wote akili tunawatengenezea tu wa Serengeti, wanatengeneza chakula cha pamoja. Hatuwezi kwenda sehemu ambayo serikali walimu wanaona kwamba kuna serikali kwa mchezo, lakini na sisi viongozi wenyewe tukakubaliana, hebu tuwe na kauli ambazo zinaweka matumaini kwa kada ya walimu, tuwe na kauli ambazo zinakatisha tamaa walimu, lakini wote tunaosimamia uongozi wa kielimu kwenye mkoa tuwe na lugha ambayo walimu wataona kwamba pana matumaini na lugha inayowapa moyo, sio lugha ya kuwakatisha tamaa. Mtoto anapofeli ni package ya mzazi, mwanafunzi, sio sehemu tu moja kama mtoto amefeli kwa siku walimu. Hilo jambo pia likaeleweka na walimu wakaona kwamba na yale ambayo yako ndani ya uwezo wetu kama viongozi wa mkoa na wilaya zetu malalamiko ya walimu, wakaona kwamba kweli tunayashughulikia kwa dhati, na walitoka kwenye lugha za kuwakaraisha, lugha za kuwafedhehesha, na wakaona kabisa kwamba sisi kama viongozi tunajali. Lakini engagement na wazazi, wazazi wakaona kwamba elimu ni kipaumbele na serikali tungehitaji tuende kwenye approach ambayo kama mkoa tutafanya. Lakini tukaweka utaratibu kwamba wakati wa maandalizi ya mitihani darasa la 7 mimi mwenyewe kama mkuu wa mkoa kila majukumu napita pia kuzungumza na watoto wetu wanafunzi kwa ajili ya kuwapa confidence, lakini kuwafanyia inspiration kwamba kitu kinachowezekana. Kwa hiyo ikawa ni routine ya kuchukua nafasi ya wazazi, sisi wenyewe viongozi kuzungumza na watoto na kuandaa. Na naweza kusema kwamba karibu miaka yote ambayo tumekaa tumepata nafasi ya watoto wa madarasa ya mitihani kila mwezi kabla hawajaanza mtihani, mmoja kabla, miezi 2 kabla, miezi 3 kabla, tunazunguka tunazungumza na watoto, na wakati mwingine kuwashirikisha historia zetu sisi tulivyosoma na tulikofika, ili aweze kuona kwamba ni kitu kinachowezekana kwenye mazingira hayo ya kawaida. Imejenga confidence, wazazi walimu wameelewa, watoto wameelewa, jamii imeelewa, na leo sasa kila mmoja anaona ana stake, amechangia kwenye kuona kwamba matokeo ya kitaaluma kwenye mkoa yana.
Na sisi tunashukuru Mungu kwamba leo tunakuwa watatu kwenye mkoa ambao tuna shule tatu za primary. Kwa wakati mwingine hata utaona hata Simiyu wanataniana, wanasema hata hawa Dar es Salaam na Arusha wana advantage ya miundombinu, wana advantage ya walimu, lakini wana advantage ya shule. Ukizitoa hizo asilimia, wote hao mnashindana vizuri, lakini lengo letu sisi ni kuona kwamba tunakoenda tutafanya vizuri, na matarajio yetu ni kuona Simiyu inakuja kwa matokeo yote ya kitaifa, darasa la 4, darasa la 7, form 2, form 4 na form 6. Kwa ni swala la kwamba ili msingi sio mwanza, maana yake tulipoanza 2016 aliyekuwa form 1 ameingia form 4 mwakani, aliyekuwa la pili atakuwa la saba mwakani. Kwa hiyo tunaamini kwamba matokeo baada ya hapo kutoka hawa ambao tulianza kuwajenga 2016 watakuja kufanya kuliko huku tulikotoka. Na ni kikubwa sana, na washukuru wenzangu viongozi wa kada zote, wa dini, wa vyama vya kisiasa, wa makundi yote, kwa namna ambavyo kwa pamoja tumeshirikiana. Ule ni ushindi, ni matokeo ya darasa, sio swala la rasmi, hapana. Sisi viongozi wote wa makundi yote na wazazi na wanajamii na wananchi ambao wameown elimu kama ajenda ya pamoja. Mara nyingi tunaongea changamoto kama tu umekaa nyumbani kwako na marafiki wako ukaja kuwaeleza watu. Sisi viongozi wa kijamii kwa kada zote tunafanya kijamii. Kwa hiyo so long as wazazi walikuwa engaged toka mwanzo, kila jambo tunalofanya kila mmoja alijua toka tunaanza kwenye msingi. Kwa hiyo hatukuja kupata changamoto. Kwa swala la watu kwamba sio maelekezo, kwamba ni maelekezo ya kutoka juu kuja, ilikuwa ni jambo la ushirikishwaji wa pamoja. Toka siku ya kwanza tunaanza zile watu, tumeita kamati za shule, tumeita wazazi, tumeenda kwenye mikutano ya wananchi. Kipaumbele cha kwanza cha mkoa ni mikutano ya wananchi, kamati za shule, walimu wetu, viongozi wa makundi yote, kila mmoja kwenye lake amezungumza. Wa kwanza ni kujenga. Na ni lazima kila muhusika tunaamini kwamba akiingia atasaidia kila matokeo tunayohitaji aingie, na wazazi wakaelewa.